Mtoto kwa maana ya kumsomesha, lakini mtoto amemaliza masomo bado hana uwezo wa kufanya kazi, anasubiri aajiriwe. Maana yake nini? Maana yake alichokuwa nacho kinashindwa kuwa ni msaada binafsi. Ni wachache wenye uwezo wa kutumia maarifa waliopewa na Mungu au kutumia taaluma aliyopewa na Mungu kuweza kujiajiri yeye na kuajiri watu wengine. Sasa katika masuala ya VVU huwa nashauri katika swala la vipimo. Ugonjwa una vipimo zaidi ya 10 na kitu. Kila kampuni inatoa kipimo kutokana na utaratibu wake na wanavyoona wao inafaa, na vinauzwa duniani. Kipimo kinachopimwa leo kwa ndugu zangu pale Zimbabwe ni tofauti na kipimo kinapopimwa leo watu wananunua Marekani. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ni kampuni mbili tofauti. Katika kampuni 15 ninachosema mimi ni mambo mawili. Sikiliza kwa makini, usikurupuke tu. Msigwa anafanya anachojua na anajua anachofanya. Usikurupuke kuzungumza vitu ambavyo huvijui. Maana unaweza kuomba lifti hujui gari inaelekea wapi. Kaa kwa umakini, usikilize na upate kuelewa. Mimi nimesema na ninasema tena, na sikusema hapa tu, nimesema mpaka nilipoitwa kwenye nyumba nyeupe. Nilisema haya ninayosema. Huwa sibadilishi kauli kwa sababu mimi najitambua na ninatambua ninachofanya. Kuna vipimo ukivisoma, ukihamisha kutoka kwenye lugha ya ndugu zetu Waingereza ukaleta kwenye lugha ya ndugu zetu wa Afrika, kama una akili ya darasa la saba, darasa la saba mbali, una akili ya darasa la pili, unapata wakati mgumu wa kukielewa kile kipimo. Ombi langu au yani ushauri wangu, unapokwenda kununua kipimo au unapokwenda hospitali husika, kuna ugumu gani wa kusoma kile unachofanyiwa ili uweze kujua unachofanyiwa ni jambo zuri au sio jambo zuri. Ndio maana juzi nilisema wakati naonesha namna gani chai ambayo ni mali asili ya Tanzania, iko ndani ya Tanzania, inaweza ikaondoa mstari unaomtambulisha kwa mtu huyu ni positive. Na usifikiri ni jambo rahisi. Mifumo ya kimagharibi imefundisha na imesisitiza kwa kutumia nguvu ya utawala, nguvu ya kipesa na vibaraka wengi tu, kuwa ukiwa positive huwezi kuwa negative, kwa kusema mwili una kawaida ya kuweka kumbukumbu. Kwa maana hiyo ule mstari utabaki kama kumbukumbu katika maisha yako yote. T.R Msigwa ndio mtu wa kwanza Tanzania. Kuna watu wengi walijitokeza wanatibu HIV, lakini walikuwa hawawezi kueleza kwa kina dawa yao inafanya nini na mtego ulikuwa wapi. Ilikuwa haiwezekani. Kila mtu anaogopa nitauawa, sijui miradi ya watu, sijui hivi. Hata leo nimetumiwa message na marafiki zangu Dodoma pale, wananiambia T.R Msigwa, kuna kundi fulani unajadiliwa. Wengine wanasema huwezi kufika miaka 4 utaondoka, wengine hivi. Sasa hatuwezi kuzuia watu kusema. Nilikuwa namfuatilia.